Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Baraza la mawaziri lililoundwa na Rais Alli Hassan Mwinyi Alhamisi Novemba 7 mwaka 1985 baada ya kutangazwa mshindi wa kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 1985 lilikumbwa na misukosuko kiasi cha kufanyiwa mabadiliko makubwa mara mbili. Mabadiliko hayo yalifanyika kipindi cha muhula wa kwanza wa miaka 5 ya awali na mara moja katika kipindi cha pili cha uongozi wake. Jumatatu Machi 6 mwaka 1989, Rais Mwinyi alifanya mabadiliko kwenye baraza lake la mawaziri na mabadiliko mengine aliyafanya Machi 12 mwaka 1990. Historia inatuonyesha kuwa baada ya kuingia madarakani na baada ya uchaguzi uliofanyika Oktoba 1985, Rais Mwinyi aliunda baraza lake la mawaziri ambalo alikuwemo Joseph Warioba, waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, Idris Abdul, rais wa Zanzibari na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Rashid Kawawa, waziri asiye na wizara maalum, Salim Ahmed Salim, waziri wa ulinzi, na Cleopa Msuya, fedha na mipango ya uchumi. Machi 12 mwaka 1990, Rais Mwinyi aliitisha kikao cha baraza lake la mawaziri na kuwataka wajiuzulu wote mara moja, akiwaeleza kuwa anataka kuunda upya baraza jingine. Mawaziri waliofika katika kikao hicho walijikuta wakiwa na mshangao baada ya kikao maalum kilichotarajiwa kuchukua zaidi ya saa 3, badala yake kikachukua dakika 3. Jaji Lubuva anasema kauli ile ya rais iliwashtua mawaziri wengi, hawakuamini, lakini baadaye waliamini baada ya Mwinyi kutamka kuwa kuanzia siku ile kazi zote za wizara zifanywe na makatibu wakuu wa wizara hadi atakapotangaza baraza jipya. Hata hivyo, Ntagazwa anasema baadaye ilikuja kujulikana kwa sababu zilizomfanya Rais Mwinyi kuchukua hatua hiyo ni kutamalaki kwa rushwa. Kesho yake Machi 13, Rais alimsimamisha kazi mara moja Jaji Moses Mwakibete kwa tuhuma za kupokea rushwa. Mwinyi aliwafukuza mawaziri 7 katika baraza lake la mawaziri wanaodaiwa kupingana na mpango wake wa mageuzi ya uchumi na ufisadi. Wanaandika waandishi Paul Keizal na Wafula Okumu katika ukurasa wa 196 wa kitabu chao Democratic Transition in East Africa, The African Europa World Year Book 2004 Volume 2 katika ukurasa wa 409. Wakati rais alipounda baraza jipya Machi 14, siku mbili tu baada ya mawaziri wote kujiuzulu, Warioba aliteuliwa tena kuwa waziri mkuu. Aliwaondoa mawaziri 7 waliokuwamo katika baraza lililopita na kuzivunja wizara mbili. Mawaziri walioondolewa ni Chiduo kutoka afya, Kasumu wa nishati na madini, Kimario mambo ya ndani, Mongela asiye na wizara maalum, Kisanji wa maji, Ntagazwa ardhi, maliasili na utalii, na Lubuva upande wa sheria. Wizara zilizovunjwa ni ya sheria na ya maji. Kuanzia siku hiyo, wizara ya sheria ikawekwa chini ya ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, na ya maji ikaunganishwa na nishati na madini na ikawa wizara ya nishati, madini na maji. Katika mabadiliko hayo, aliyekuwa rais wa Tanzania mwaka 2005 mpaka 2015, Jakaya Kikwete aliteuliwa kuwa waziri kamili. Kabla ya mabadiliko hayo alikuwa ni naibu waziri wa nishati na madini na sasa akawa waziri mpya wa nishati, madini na maji. Na huu ni mfululizo wa makala za chaguzi zilizopita nchini Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2020. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.